Je, unajua kwamba Afrika ni sehemu ambayo unaweza kutajirika kuliko sehemu yoyote duniani?
Mtu yote mwenye haki aliyetimiza kusudi lake anatakiwa aweke akiba ya mali watakazorithi hadi wajukuu zake.
Mjasiriamali wa kweli.
Mafanikio yako yapo katika ujasiriamali wa kweli. Mtu yeyote ili afanikiwe katika kazi yoyote lazima awe mjasiriamali wa kweli. Ndiyo, Madam Jesca Msambatavangu. Kuwa mjasiriamali wa kweli, ujikwamue na umaskini.
Jamani, ni Jumanne nyingine tena katika kipindi cha Madam Jesca na Ujasiriamali, kipindi ambacho kinarushwa kila siku ya Jumanne saa 3 usiku Channel 10. Marudio yake ni siku ya Jumatano saa 6 mchana na Jumamosi saa 8 mchana. Mnakaribishwa sana. Tunaendelea kuwashukuru sana kwa namna ambavyo mnaendelea. Lakini usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel kwa jina la Jesca Msambatavangu, utakutana na vipindi hivi. Kuna vipindi ambavyo tumekwisha vifundisha vingi. Mwanamke ni nani, mwanaume ni nani, jinsi ya kujua kusudi lako. Kwa hiyo ukishaenda pale ukiangalia, ukiona mfululizo wa vipindi unavyoenda ukavisikiliza vizuri, basi tutakwenda kwa pamoja. Tunaenda kukaribisha, lakini utakavyokuwa umesubscribe usisahau kumrushia na mwenzio ili wote kwa pamoja tuweze kupata maarifa hii. Lakini tunashukuru kwa simu mnazoenda kupiga, message mnazoenda kutuma, na wale ambao wamenunua DVD zangu nawashukuru, maana wananiambia kwenye DVD wanapata zaidi. Ndio, kwenye DVD inakuwa imeelezwa kwa undani zaidi. Kwa hiyo ni vizuri ukipata DVD yako hakikisha unatunza kwa ajili ya uzao wako. Na ukisikiliza, sikiliza wewe na familia yako. Waite watoto wako, mke wako, watoto wako wa kike na wa kiume, nao watajifunza kitu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sana katika vipindi vyetu hivi vya mfululizo wa mjasiriamali kwa misingi ya Mungu. Na tunaendelea tena misingi minne ya mafanikio kimungu. Misingi minne ya mafanikio kimungu. Ili uweze kufanikiwa kuna vitu ambavyo Mungu mwenyewe amesema. Kwa hiyo kama tulivyosema tangu mwanzo kabisa, wewe uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Na ulipoumbwa kwa mfano wa Mungu kulikuwa kuna kusudi kwa nini umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Na ndio maana katika ile Mwanzo sasa, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 nilishawasomea kule nyuma, kitasoma tena. Inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Pale kwenye wakatawale anasema samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Maanake ukatawale vitu vyote. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa kutawala. Kwa hiyo kama binadamu, wewe ni mwanamke au ni mwanaume, umeumbwa kutawala. Kwa hiyo unapotawala vitu vya duniani sasa, yani ni hapa namna gani ni kufanikiwa. Maanake ukifanikiwa kutawala, maanake ndio umefanikiwa. Umefanikiwa katika maisha yako. Maanake utakapotawala kwenye biashara, umefanikiwa kibiashara. Utakapotawala kwenye uongozi, umefanikiwa kwenye uongozi wako. Utakapotawala kwenye kilimo, maanake umefanikiwa katika kilimo. Kwa hiyo kutawala kule maanake ni kufanikiwa. Kwa hiyo na hata mtoto anafanya biashara anataka kufanikiwa. Mkulima anataka kufanikiwa. Tunaposema tunapambana na umaskini, tunataka kufanikiwa. Tunaposema tunaanzisha uchumi labda wa kilimo, mapinduzi ya kilimo, tunataka kufanikiwa. Tunataka uchumi labda wa viwanda, tunachotafuta ni mafanikio. Kwa hiyo katika Mwanzo 26 Mungu alitoa ile agizo kwamba sisi tunatakiwa kuja duniani kufanikiwa, kuishi maisha yenye mafanikio, ndio maana yake. Sasa ukienda sasa ukaendelea pale mbele kabisa, Mwanzo 28 sasa sura ya kwanza 28 anasema Mungu akawabariki. Kwa hiyo kipo kitu pale kwanza, ili tuweze kufanikiwa tulibarikiwa. Kwa hiyo ni kwamba Mungu amelilizi, amekubali, ameridhia binadamu atawale, ameridhia binadamu afanikiwe. Ndio maana amekubariki. Kubariki ni kukupa kibali cha mafanikio, ni kukupa kibali cha kukubalika. Maanake ukiwa kiongozi, maanake ukubalike. Ukiwa kwenye kilimo, kilimo kikukubali. Ukiwa mfugaji ukubalike. Ukiwa mfanyabiashara ukubalike. Lakini hiyo 28 kwamba sisi tuna haki zote za kufanikiwa tunapokuwa duniani. Tuna haki zote za kutawala tunapokuwa duniani. Kwa hiyo sasa anasema Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha. Sasa hapa Ndipo kwenye misingi minne. Ile Mwanzo 26 anakwambia nendeni mkatawale. 28 anakupa ni namna gani utatawala. Kwa hiyo anakupa siri ya namna gani utatawala. Kwa hiyo unapokuja sasa pale, kwanza unapoambiwa kutawala, kutawala kwanza ni kuongoza, lakini Kiingereza tunasema kugovern. Unaona eh? Kutawala ni kuwa mbele ya wengine. Unaona eh? Sasa kwa Kiingereza unasema kululu, si ndio eh? Kuna kutawala pia ni kucontrol, au kwa Kiswahili tunasema kudhibiti, si ndio eh? Kutawala ni kusimamia. Hiyo yote ni kutawala. Kwa hiyo kuongoza, kusimamia, kudhibiti, hii yote ni kutawala. Sasa tunakuja sasa, ili utawale sasa, Mungu ametoa vitu vya kufanya wewe kama binadamu uweze kutawala. Ili utawale lazima ufuate kanuni za kimungu kutoka katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 26. Huu ndio mchanganuo, mchakato wa kimungu wa wewe kutawala. Mwanzo 1:26 anakuambia utawale. Mwanzo 1:28 anakupa namna ya kutawala. Kwa hiyo kuna kuzaliana. Sasa ukiangalia kwenye kuzaliana kwa hali ya kawaida ilivyoandikwa kwenye Biblia ya Kiswahili ni kuzaliana. Lakini ukienda sasa kwenye maana ya Kiyahudi ambako ndiko Biblia ilitoholewa kutoka, yani ilichukuliwa kutoka huko, kuzaliana maana yake ni kuzalisha. Kwa hiyo kuzalisha, ili utawale, ili uweze kufanikiwa, lazima uwe ni kitu kinachoweza kuzalisha. Sasa tukisema kuzalisha, hatuna maana tu kwamba ukazalishe watoto. Hatuna maana kwamba tuzae tu watoto, tuongezeke, tuijaze nchi, tuzaliane, tuwe na watoto 6, uwe na watoto 7, uwe na watoto 10. Tunaongea kuzalisha. Kwa hiyo pamoja na kuzalisha watoto, lakini pia na kuzalisha vitu vingine. Maana yake ni kwamba kuzalisha kiuchumi. Maana yake ni kwamba ukafungue, labda uanzishe mashamba ili uweze kuzalisha nafaka, ufuge mifugo ili uweze kuzalisha mifugo. Lakini pia unaweza ukafanya labda kilimo ili uweze kuzalisha mazao mbalimbali. Unaweza ukawa na ukafungua viwanda ukaweza kuzalisha bidhaa mbalimbali. Kwa unapoambiwa kuzalisha, kuzaliana ni kuzalisha. Si tu kuzaliana kwa maana kwamba kuongeza idadi ya watu, lakini kuongeza na idadi ya mafanikio yako katika kile kitengo ambacho wewe upo. Kwa hiyo kama upo katika kitengo cha ufanyakazi, manake uzalishe pale katika utumishi wako. Uzalishe katika ile huduma unayotoa. Manake ni kwamba kama wewe ni nesi, manake ni kwamba pale uzalishe, yani utoe huduma stahiki katika hicho kitengo ambacho upo. Lakini kama wewe ni askari, utoe huduma stahiki katika hicho kitengo ambacho upo. Lakini kama wewe ni mkulima, ufanye kazi stahiki ya kilimo ili uweze kuzalisha. Ndio maana ya kwamba ya kwenda kuzaliana. Na hiki kitu ni cha management ya kawaida tu. Ukisoma management kuna zile misingi ya management. Yani unapotaka kuzalisha, kwa mfano unapotaka kuendelea kufanikiwa, Unaposoma mambo ya uongozi wa biashara, kuna vitu vinaitwa production. Ndio kitu kilicho kinaongea hapa. Kuzalisha maana yake kuproduce, yani kufanya production. Kwa na mtu yoyote ili afanikiwe lazima awe anazalisha. Lazima azalishe. Kama ni mama, yani hata kama ni mama tu umeolewa, lakini ulikuwa na nia ya kutengeneza familia, lazima itabidi mzae watoto, muwe na watoto. Lakini sio lazima kama umejaliwa utakuwa na watoto, lakini yule asiyejaliwa hiyo ni issue nyingine ambayo Mungu mwenyewe ataihendo. Lakini unategemea uzalishe. Hata kama unafuga ng'ombe, utafuga ng'ombe majike na dume, lakini nia ni kuzalisha. Kwa hiyo ili kufanikiwa lazima ujenge misingi ya kuzalisha. Kwa hiyo tunaposema kwamba unapoliangalia neno umaskini kwa mfano, umaskini ni ukosefu wa uzalishaji. Yaani maana ya umaskini kwa kifupi tu ni ukosefu wa uzalishaji. Yaani kama hamuwezi kuzalisha ndio maana nyinyi mnakuwa maskini. Lakini mtu yote anayezalisha, manake umaskini ni upungufu, ni kutokuwa na utoshelevu. Na huwezi kuwa na utoshelevu Kama hauzalishi. Kwa hiyo tunasema umaskini ni kutozalisha chochote. Kama mtu hauzalishi kitu chochote, maana yake hiyo ndo umetengeneza hali au mazingira ya umaskini. Kwa hiyo unapokuwa unazalisha, unakuwa umetoka kwenye mazingira ya umaskini. Ndio maana Mungu akasema mkazaliane, zaeni. Umeona eh? Yaani lazima tuje tuzaliane. Haya, tunapoongelea tena umaskini, kwa maana nyingine wanasema umaskini ni ukosefu wa ubunifu. Kwa umaskini ni ukosefu wa ubunifu. Na ukosefu wa ubunifu, kukosa ubunifu manake ni kukosa kuumba. Unapokosa kuwa muumbaji wa kitu, manake umekosa kuwa mzalishaji wa kitu, manake umezalisha hali ya umaskini. Kwa hiyo na hicho ndo kitu chenye peke yake cha ujasiriamali, kwamba ujasiriamali ni ubunifu kama nilivyosema kule mwanzo, ni creativity, ni kitu ambacho kina creativity ni kitu ambacho kinahusisha na ubunifu au uumbaji wa kitu au utengenezaji wa kitu. Sasa kama hamwezi kuwa na kitu ambacho kinabuni, kinatengeneza kitu kingine, mnabaki kuwa maskini. Kama akiba yote mnayokusanya yote mnatumia, maanake ni kwamba kesho hamna kitu kingine mnachozalisha. Kwa hiyo na maana nyinyi mtakuwa hamna kitu, na mnapokuwa hamna kitu maanake mnabaki kuwa maskini. Kwa hiyo Mungu maagizo yake ni kwamba tuzalishe, tutengeneze kitu kingine. Na nilishasema kule nyumba, sisi tuna DNA za uumbaji ndani yetu, tuna DNA za creativity kwa sababu tuko kwa mfano wa Mungu na tuko kwa sura ya Mungu. Kwa hiyo kuna vitu tunavyotakiwa kuvizalisha. Kwa hiyo kila mtu kwenye nafasi yake, kwa ujuzi wake, hakikisha unazalisha. Na kile unachozalisha hakikisha kina kuwepo, yani kinazaa, kinaendelea kuzaliana. Kwa hiyo tunasema ili tuendelee. Kuna wakati ule tuambiwa ili tuendelee tunahitaji watu, tunahitaji ardhi, tunahitaji siasa safi. Maana yake ni kwamba hawa watu lazima wawe ni wazalishaji. Na hii ardhi ni means ya uzalishaji. Ni kitu ni rasilimali ya uzalishaji. Na huu ile siasa safi ni mfumo wetu au ni machinery yetu ya uzalishaji. Kwa lazima tuzalishe. Unaona? Kwa hiyo tunasema kwamba umaskini au ukosefu au sio umaskini ni ukosefu wa ubunifu, sio rasilimali. Yaani unaposema sisi ni maskini, maana yake kikubwa tulichokikosa sisi ni ubunifu. Kikubwa tulichokikosa sisi ni uumbaji. Tulichokosa sisi ni uzalishaji wa vile tulivyo navyo, kuvizalisha viongezeke zaidi tumeshindwa. Kama tulikuwa sisi tuna magimbi, tunalima magimbi kwetu, tumeshindwa kuzalisha yale magimbi kwa kiasi kikubwa mpaka yakatuletea na kipato kingine. Unaona, kama tulikuwa ni wafugaji wa kuku zetu zile za kienyeji, zimeanza kupotea sasa, tunaanza kufuga kuku za aina nyingine. Tulishindwa kuzizalisha zile za kwetu, zikakua, zikaenea, zikaenea, zikaenea mpaka zingekuwa zikiwa na sifa dunia nzima. Kwa hiyo tulichokosa sisi ni ubunifu. Kwa hiyo unapoambiwa kwamba ili taifa ni maskini, sio kwa sababu ili taifa halina rasilimali, ni taifa ambalo limekosa ubunifu, ni taifa ambalo limekosa uzalishaji. Ndio maana tunaendelea kukaa katika hali ya umaskini, kwa sababu ndio maana tuambia ili tuendelee tunahitaji ardhi. Sasa tujiulize, Tanzania hatuna ardhi? Au wewe kwenu kwenye kabila lenu hamna ardhi? Kwenye ukoo wenu hamna ardhi? Ili tuendelee, tuliambiwa tunahitaji watu. Wewe sio mtu? Au nchi zetu za Afrika hazina watu? Na utakuta kwamba nchi zetu sisi ndio zina watu wengi kuliko sehemu nyingine duniani, kwa sababu ukiangalia nchi kama zile za Finland unakuta zina watu labda milioni 5 mpaka 7 tu. Nchi za Ulaya zina watu kidogo kidogo tu, milioni 8, milioni 10, milioni 9. Sisi huku tuna mamilioni 52, mamilioni 100 na mamilioni 150, lakini sisi si ni watu? Lakini mbona hatuendelei? Na wakati tuliambiwa ili tuendelee tunahitaji ardhi, tunahitaji watu. Haya, tunahitaji uongozi bora au tunahitaji siasa safi. Sasa na siasa hatuna mifumo ya siasa. Tunazo mifumo ya siasa. Kwa hiyo utakuta kikubwa kinachotusababisha hapa tunashindwa sasa ni kwenye kujiangalia, tuna watu wa aina gani? Hawa watu tulionao ni watu wa aina gani? Unaweza kukuta ni watu ambao tulionao, inawezekana tuna idadi kubwa ya watu, lakini sio idadi kubwa ya watu wabunifu.
Na wenzetu wale wanaweza kuwa na idadi ndogo ya watu, lakini ni watu wachache wenye ubunifu. Kwa hiyo unakuta kwamba hii sisi hawa watu wetu wamewekwa katika mifumo gani ya uzalishaji ndio yatakayosababisha tuendelee. Ndio maana Mungu akasema kazaeni, maana yake mkazalishe. Tunatakiwa kuproduce, tunatakiwa kuproduce ili kwamba tuweze kuondokana na hali ya umaskini. Sasa cha kuangalia hapo ni aina ya watu, tuna rasilimali watu, ni watu wa aina gani? Je, ni watu ambao tumewaandaa katika kuzalisha au tumewaandaa katika kulalamika au tumewaandaa kuwa mameneja? Maana mnaweza kuwa mnazalisha watu hamuandai kuzalisha, mnazalisha watu mnawaandaa kuajiliwa. Kama mnazalisha watu kuandaa kuajiliwa, maana yake hawawezi kuwa productive. Kama hawawezi kuproduce au hawawezi kuzalisha, ndio tunaishia kwenye umaskini. Kwa hiyo Mungu akasema zalisheni, zalianeni, yani zaeni. Lazima tufanye uzalishaji ili tuondokane na umaskini, ili tuweze kufanikiwa. Lakini namba mbili akasema kuongezeka. Kuongezeka au kukua. Lazima unapokwenda kufanya production ugrow, ukue. Manake unapozalisha ndipo unapokuwa. Kwa mfano unapokuwa unazalisha, kwa mfano tuseme ulifuga kuku watano. Wale kuku watano ukawasimamia na vifaranga vyao. Wale kuku watano wakawa na vifaranga vitano vitano. Manake ni kwamba utakuwa na kuku 25. Wale 25 nao wakiwa na vifaranga vitano vitano, manake 25 mara 5 utakuwa na 125. Na 125 wakija nao ukazalisha, manake wanaendelea kukua. Na kadri wanavyozidi kuongezeka, manake kukua, yani kukua, manake aliposema kwamba kuongezeka, manake ni kugrow. Kwa hiyo siku zote unapozalisha hakikisha unakuwa umeongeza kitu. Unaongeza kitu, unaongeza kitu. Maanake sio kwamba kila kile ulichozalisha umekula chote kimeisha. Kwamba leo unafanya biashara ya kuuza maandazi, umepata faida ya shilingi 10,000, unakula yote. Kesho umepata faida ya 15,000, unakula yote. Maanake wewe utakuwa haukui. Sasa misingi ya mafanikio kimungu lazima ukue, uwe unaongezeka. Maanake ni kwamba kama leo umezalisha 10,000, kesho umezalisha 15,000. Sasa kama jana ulizalisha 10,000 ukala 5,000 ikabaki 5,000, leo umezalisha 15,000, maanake na ile 5,000 imeongezeka kwenye mtaji. Umezalisha 15,000, utaendelea kula 5,000, itakuwa imeongezeka 10,000, na kesho kutwa ile 10,000 nayo imeongezeka pale, itaongeza, utazalisha 20,000, utakula 5,000, 15,000 itabaki. Kwa hiyo mpaka unapofika mwisho wa mwaka tayari unakuwa unaongezeka. Lakini ukikuta mtu anazalisha, lakini kile anachozalisha chote anakonjumu, yani chote anatumia, anakula, maanake ni kwamba huyu mtu hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo tuangalie katika vile vitu tunavyozalisha, katika kile kipato tunachokusanya. Inawezekana chote tunakusanya na chote tunakula. Na kama ukiwa unakusanya chote unakula, maanake huwezi kuongezeka, huwezi kufanikiwa. Siku zote mtu anayefanikiwa anaweka akiba. Ndio maana Biblia inasema, ewe mvivu, nenda kawaangalie chungu, ujifunze kutoka kwao, wanaweka akiba. Yaani chungu ni wadudu, ni kama mchwa. Yaani Biblia inakuambia kabisa, nenda kawaangalie mchwa, wana akili, wanaweka akiba. Ewe mvivu, yani wewe ambaye unapenda kula chote fyu ukamaliza kila ulichokitafuta, waangalie hata mchwa tu, wana tabia ya kuweka akiba. Sasa wewe kama binadamu unaweka akiba? Kwa hiyo ukijifunza kuweka akiba, manake utakuwa. Na unapokuwa ndio msingi wa mafanikio yako, kukua, kuongezeka, unakuwa. Na hii sio kwamba ni formula tu ya kibiblia, lakini hata makampuni makubwa leo tunaangalia na makampuni makubwa ambayo yanapika baga. Kwa mfano yanapika baga, kwa mfano yale yanaitwa McDonald. Angalia kule Marekani, ukipika zile baga, ukienda nchi yote duniani utakutana na baga ile ya McDonald iko vile vile. Unaona? Maanake anakuwa aliongezeka kutoka pale, akakua, akaenda katika mji wao akauza baga, akaenda katika nchi yake akauza baga, akatoka akavuka mipaka akaenda nchi nyingine akauza baga. Leo anakuwa tajiri, anakuwa tajiri mkubwa na mafanikio makubwa kwa sababu hiyo. Lakini hatuwezi kwenda mbali sana, tunaweza kuwataja hata wafanyabiashara humu ndani. Leo tunaweza tukaangalia hata juisi, labda tuangalie hata juisi za Azam.
Kama zilianza kuuzwa Dar es Salaam, lakini leo zimepanuka zikaenda mikoa ya karibu, leo zimekwenda nchi nzima, leo zinaweza kwenda East Africa. Kwa yule mtu lazima anakuja kuwa tajiri mkubwa, na ndio maana unakuta anaongezeka kwa sababu anaongezeka. Lakini kama angekuwa ile hela yote aliyouza juisi Dar es Salaam za Azam wakala zote, ina maana leo asingekuwa mahali alipo. Kwa hiyo Mungu ndio maana anasema kuongezeka. Na tunajifunza, tuangalie kwa wafanyabiashara walio wengi, hata wenye vituo vya mafuta. Unakuta amefungua kituo cha mafuta hapa, anaongeza kingine, mwaka mwingine anaongeza, mwaka mwingine anaongeza. Huyo ndiye anayefanikiwa. Lakini yule ambaye alinunua kituo cha mafuta alifungua kimoja, anakula hela yote anabakiza mtaji, anakula hela yote anabakiza, siku nyingine anakula na mtaji, na ukiumba basi hawezi kufanya kitu kingine. Kwa Biblia inasema kuongezeka. Lazima ujifunze kuongeza kitu kutoka kwenye kitu na kujifunza kusave. Ili uongezeke lazima ujifunze kusave. Lazima ujifunze kuweka akiba. Kama ujifunze kuweka akiba hauwezi kuongezeka. Kwa hiyo lazima ujifunze kuongezeka kama ambapo Biblia inasema kuongezeka. Maana yake ni kuzalisha zaidi, kureproduce, unazalisha zaidi, unakuwa. Kwa hiyo tunaangalia kwa kadri unavyoweza kuendelea kuishi. Kama unaongezeka, maanake ni kwamba ile biashara wewe unazeka, biashara inakuwa zaidi. Kwa hiyo una uwezo wa kuachia na watoto wako, na watoto wako wana uwezo wa kuachia wajukuu zao. Lakini kama biashara inazeka na wewe, hiyo biashara inaelekea kufa. Kwamba kadri wewe unavyozeka na biashara inazidi kupukutika, maanake ni kwamba hiyo biashara haikui. Hiyo biashara inazeeka na wewe. Biashara inataka iendelee kukua, isizeke na mtu. Lakini biashara zetu nyingi za Kiswahili zinazeka na watu. Yaani baba akifa ile biashara imekufa, watoto waendelee. Na kile ni kinyume na Biblia, kwa sababu Biblia inasema wewe kama mtu mwenye haki ambaye unamcha Mungu unatakiwa uache urithi kwa ajili ya wajukuu zako. Manake uweke urithi, uweke hata vitu ambavyo hata wajukuu zako watakuja kurithi. Lakini unakuta vile vitu umetumia wewe peke yako, vimeisha, umekufa, vile vitu vyote vimeisha, vimezeka na wewe. Sasa kwa namna hiyo hamwezi kufanikiwa. Ili kufanikiwa lazima biashara ikue, izalishe na kuzalisha, iendelee kuzaliana, izaliane, iongezeke, ifungue matawi na matawi. Kwa hiyo kama ulikuwa unapika vitumbua mama yangu, ili ukue, ulikuwa unauza vitumbua mtaani kwenu, acha tabia ya kuwa unauza vitumbua kilo 2. Leo pika kilo 2, unaona wanakuja na mtaa wa tatu, pika vitumbua, ongeza kilo ya pili, ya tatu, peleka na mtaa wa pili, ongeza. Ukiona wanaendelea na peleka na sehemu nyingine na kata nyingine, hama, sambaza kwenye maduka mengine, maeneo mengine, hama, uza vile vitumbua vyako, funga viende vikauzwe na miji mingine. Ndio utakuwa kwamba umetengeneza duka la vitumbua. Baadaye Tanzania nzima wakihitaji vitumbua wanakula vitumbua vya kwako wewe. Kwa hiyo biashara yako imekuwa kwa sababu umeongezeka. Sio tu umebaki kila siku unapika vitumbua unaweka kwenye kakabati, unapika vitumbua size ya kakabati. Jifunze kupika vitumbua alafu viongezeke kabati, baadaye unanunua bajaji inapitisha, baadaye unanunua kigari kinasambaza, baadaye unanunua gari kubwa linasambaza, baadaye unatuma kwenda mbali. Kwa hiyo Biblia inasema kuongezeka. Yaani hiyo ni tabia, ili ufanikiwe, hizo ndo principles za kibiblia. Lazima uongezeke. Kama uongezeki, hauwezi kufanikiwa, hauwezi kutajirika, hauwezi kuwa mtu mkuu. Sasa tunakuja namba 3. Kuna kitu ambacho kinaitwa ni kutiisha. Kutiisha. Kutiisha sasa maanake ni kwamba unapotiisha, yani unapokuwa sasa katika biashara umetiisha, yani ni kwamba umesambaza kiasi kwamba yani hata zile njia zako za kusambaza bidhaa zako sasa, yani mtu akitaka leo akitaka kupata kitumbua cha kwako, sijui Mama Ashura, anakipata Moshi, anakipata Arusha, anakipata Dar, anakipata popote pale. Haijalishi labda wewe uko Mbeya, lakini anaweza kukipata mahali popote pale. Sasa unakuwa umeitisha, yani umefika mahali umesambaza, yani ni usambazaji ule tunasema distribution.
Yani umesambaza kiasi kwamba sasa hata mahali popote pale mtu bidhaa yako anaweza kaipata. Umekaa vizuri, yani umeweka zile njia zako za usambazaji wa bidhaa vizuri. Njia zako za mawasiliano kwenye biashara yako zimekaa vizuri. Distribution channel zile zimekaa vizuri wanasema. Yani umejitahidi, umeweza. Sio tena umeongezeka, halafu watu wanatafuta bidhaa zako hawazioni. Watakiwa uongezeke, na kadri unavyoongezeka unaweka miundombinu ya kisasa ambayo itakuwezesha sasa kufikia lile soko ambalo lina kuhitaji. Kwa hiyo kuna kusambaza, usambazaji, yani utauzaji, kwamba sasa nimeshakuwa sasa. Maana mtu mwingine ananiambia, sasa mimi soko nitalipata wapi? Masoko yanapatikana, ila wewe umetafuta mbinu gani za kuyafikia yale masoko, ndio issue. Leo hii tunalalamika, upande mwingine wanalalamika kwamba mahindi bei ndogo, lakini kuna upande ambako wanahitaji mahindi, inawezekana yako bei nzuri, ambako hawana kabisa mahindi. Lakini kwa sababu hatuna ile tabia ya kuongezeka, tunashindwa sasa kufanya usambazaji wa zile bidhaa, tukatoa mahali zinakopatikana kupeleka mahali zisikopatikana. Sasa ili ufanikiwe, lazima uwe na akili hiyo ya kutambua wapi kuna demand, yani wapi kuna mahitaji, halafu wewe ukayapeleka. Kwa kuna kitu kinaitwa demand na supply. Sasa ile demand na supply vile ndio vitu ambavyo vinatengeneza soko. Yani mahitaji, kule kuhitaji na jinsi wewe unavyofikia yale mahitaji ya watu ndio kuna kusaidia wewe kuendelea kukua na kuendelea kuongezeka, lakini vile vile kuna kusaidia kuendelea kuzalisha. Kwa sababu kama utakuwa na bidhaa ziko ndani, alafu zile bidhaa haziuziki, zile ndizo zinazomaliza biashara, ndizo zinazofilisi biashara, tunaita dead inventories. Yaani zile ndizo zinazoua biashara. Kwa sababu kama una mahindi ndani halafu yale mahindi hayauziki, make watu tunaweza tukakaa tu tukaangalia kwa upande mmoja kwamba sasa mbona inaonekana masoko yamefungwa au mipaka imefungwa. Lakini sasa tunaangalia kama mipaka imefungwa, hili soko la ndani lenyewe tu umelifikia kwa kiwango kinachotakiwa? Umelifikia, umeweza kujipa nafasi ya kuona kwamba kila mahali wanakohitaji mahindi yapo, au kuna mahali kwingine wanahitaji mahindi bado hayajawafikia. Lakini tunaposema kuongezeka pia ni kuboresha zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba labda mahindi hayatauzika kama mahindi, lakini kumbe ungea process yakawa unga, yangeuzika kama unga. Unaona eh? Au mahindi hayatauzika kama mahindi, lakini kumbe ungea process yakawa chakula cha mifugo, yangeweza kuuzika. Unaona? Kwa hiyo unapoambiwa kuongezeka, unatafuta pia na mbinu nyingine za kuhakikisha kwamba unakuwa katika hiyo hiyo biashara yako, unatengeneza na biashara nyingine mbadala. Kwa hiyo hapa kwenye kusambaza, distribution, ndicho kitu cha msingi sana ambacho pia unatakiwa uangalie. Kama umelima mazao yako, ujue yatamfikiaje mlaji. Umelima nyanya, zitafikaje sokoni? Hiyo ndo hoja ya msingi inayotakiwa uangalie. Na ndo hichi kinachoongelewa hapa ni kutisha sasa. Kutisha ni pamoja na kutengeneza distribution channels ambazo zitakuwa na uhakika, au njia za usambazaji zitakazokuwa na uhakika, au kuna kitu tunaita unatengeneza value chain, yani unatengeneza ule mtiririko wa uuzaji au sijui mnyororo wa thamani, wanasema mnyororo wa thamani, yani ule mnyororo wa thamani kwamba kutoka kwa mkulima mpaka kinaweza chakula kikatoka kwa mkulima kijijini na kikamfikia mlaji mahali alipo. Umetengeneza mnyororo wa thamani. Kwa hiyo wewe mwenyewe mkulima umeuza zao lako, lakini na huyu mtu anayehitaji huku amepata mazao yake. Kwa hiyo lazima ujifunze hizo mbinu za kutengeneza mnyororo wa thamani. Sasa tunakuja kitu kinaitwa kushika soko. Kushika soko, yani kukamata soko. Inaingia hapo hapo kwenye kureplenish, yani kama kutisha hivi, lazima ukamate soko. Yani kukamata soko ni kwamba wateja wakitaka kuulizia bidhaa yako wajue kabisa bidhaa ni ya fulani. Ndio maana watu wanasema usiulize Usiulize labda vocha, we uliza Voda, si ndio? Yaani mtu hataki uulize vocha za simu, anataka uulize yeye ya kwake. Watu wanasema usiulize labda usiulize viatu, uliza bora kiatu, kiatu cha bora. Yaani maanake anataka kusema kwamba kiatu ni bora. Yaani ile shirika la bora ndo kiatu, viatu vingine vyote havipo. Yaani watu wanapoanza kufikiria kununua kiatu waifikirie bora. Watu wanapoanza kufikiria unga wa mahindi wafikirie Mama Seki sembe, si ndio? Wasifikirie sembe nyingine yoyote, waanze kwanza kufikiria Mama Seki Lovele sembe, si ndio? Kwa hiyo watu wakiulizia sembe, kwanza kwenye akili yake ije sembe yako. Wakitaka mkate, kwanza waulizie Ask Bakery, si ndio? Kwa hiyo umekuwa umeshika soko. Kwa hiyo na hiyo ni kureplenish, kwa hiyo kutiisha. Kwa hiyo ni misingi minne: kuzalisha, lazima kuongezeka au kukua, lakini pia lazima kutisha, maanake kukamata soko na kutengeneza mnyororo wa thamani. Na haya yote yameelezwa katika kitabu kile cha Mwanzo 1:28. Kwa namna gani utatawala? Kwa namna hiyo ndio utaweza kutawala. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Tutaonana tena kwenye kipindi kingine. Kama kawaida, CD zetu zinapatikana. Usisahau kusubscribe Jesca Msambatavangu YouTube channel, lakini pia na kupiga simu zile unazoziona kwenye screen, lakini pia kwenye YouTube channel kuna mawasiliano yetu ili kupata vitabu na DVD. Tuendelee kuwasiliana. Karibu tuendelee tena katika mfululizo wa vipindi vijavyo. Asante.
Je, unajua kwamba Afrika ni sehemu ambayo unaweza kutajirika kuliko sehemu yoyote duniani?
Mtu yote mwenye haki aliyetimiza kusudi lake anatakiwa aweke akiba ya mali watakazorithi hadi wajukuu zake.
Mjasiriamali wa kweli.
Mafanikio yako yapo katika ujasiriamali wa kweli. Mtu yeyote ili afanikiwe katika kazi yoyote lazima awe mjasiriamali wa kweli. Ndiyo Madam Jesca Msambatavangu. Kuwa mjasiriamali wa kweli, ujikwamue na umaskini.